President Ruto angekudhulumu vile Kawira Mwangaza anadhulumu deputy wake, hakuna matusi ambaye haiti huyo mtoto. Hakuna kitu ambaye hajafanyia huyu mtoto. Lakini akiulizwa hata na wazee wa kanisa, wazee wa Njuri Ncheke wakimuongeleza, walemavu wakishikana, waende waongee na mama. Mama kila siku anasema wewe umemsikilia. Naitwa Mike Makarina. Mimi ni mtu wa opposition na nilikubali kuwa mtu wa Raila kabisa. Lakini nataka kumwomba Deputy President, shida ile iko Meru ni wewe umeileta. Wewe ni Deputy President. President Ruto angekudhulumu vile Kawira Mwangaza anadhulumu deputy wake, hakuna matusi ambaye haiti huyo mtoto. Hakuna kitu ambaye hajafanyia huyu mtoto. Lakini akiulizwa hata na wazee wa kanisa, wazee wa Njuri Ncheke wakimuongeleza, walemavu wakishikana, waende waongee na mama. Mama kila siku anasema wewe umemsikilia, hakuna pahali ataenda. Kwa hivyo nataka kumwomba Deputy President mara ya kwanza, wewe kinywa yako ukitoa tu, huwa unasaidia wale wengine, unasema yako ni kampuni. Kama sisi sasa watu ambao ni watu wa opposition katika Meru, katika Kenya, tunakuomba uachane na Meru, kwa sababu hata huku kwenu, kwa majirani wetu, cousins wetu wa Kikuyu, tuna mama ambaye anaitwa Cecily Mbarire. Ukienda kwa kaunti ya Cecily Mbarire, iko na amani, wanapeana heshima, ni watu wanaongelezana vizuri. Ukienda kwa Waiguru iko hivyo hivyo. Susan Kihika, ni watu hata naongeanga na wao. Lakini ukirudi kwa maongezi, ukiongea na mama ambaye anaitwa Kawira Mwangaza, yeye ni bishop, yeye ni governor, yeye ni mother, yeye ni kila kitu Meru. Saa hii TV yake anaweza akakutusi, na hiyo TV yake haiwezi ulizwa na mtu yoyote. Anakutusi wewe kwa TV yake, unatusiwa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini huwezi pawa nafasi kwa hiyo TV ujibu wale ambao wanakutusi, uongee ukweli ya pande yako. Ndio nauliza GASHAGUA na President William Ruto, mna support huyu mama afinyilie wanaume wa Meru? Unataka kutupata hakuna mtu ambaye ako na mtoto Meru? Kwa hivyo nataka kuambia GASHAGUA, na mimi namuomba Mithika Linturi, wakati wako wa kuongea kuhusu mtoto wa Nyambene ndio huu. Kama hutaongelea M'Ethingia, hata wewe usije ukawahi kuongea tena. Nataka kumuomba yule tunataka awe kingpin wa Mount Kenya East, Kindiki. Wakati wako Kindiki, kwa sababu kila mtu hapa Meru, hapa Tharaka Nithi, Embu, wanasema wewe ndio utakuwa kingpin wa Mount Kenya East. Tunataka wewe uingilie, ujue wanaume wameumia Meru County na ni area yako, mboma yako. Kindiki, usindanganywe ati wewe umetoka Tharaka, hakuna Tharaka na Meru. Wewe ndio watu wanataka uwe kingpin wao. Na hata mimi mtu wa opposition, siku ile utakuwa kingpin, sauti yangu itainuka. Na leo hii nawaomba, Meru tuko na shida, na ile shida iko ni huyu mama, hata akifanya makosa yoyote, ako na watu ambayo wanamsimamia na ni deputy president. Kwa hivyo GASHAGUA, mimi nakuomba, tulisema na uliniambia niache kukuongelea. Leo hii nakuongelea mara ya pili. Wewe unamaliza Meru, na ukimaliza Meru, ujue hata hiyo kingpin unatafuta hutawahi ipata. Na kingpin wetu ni Kindiki. Mwende mahali mnataka.